Lakini vile vile Aisha, tukumbuke tu kwa jana Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walikuwa wameweza kufanya uchaguzi wa kuweza kumchagua mwenyekiti wa chama hicho, na vile vile huwa na maneno mengi sana watu walikuwa wakizungumza, lakini hata upande wa Chadema na wenyewe kulikuwepo na mvutano hapa na pale. Na mtazamaji ameweza kutuma ujumbe wake, anasema anaitwa Ambani, anasema nipo Kia, anasema tuambieni nani kashinda, Lissu au Mbowe? Anataka kufahamu ni nani ambaye ameweza kushinda. Na matokeo bwana yameweza kutoka hivi punde, ambapo aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho cha Chadema Freeman Mbowe ameweza kuthibitisha matokeo kuweza kutoka kupitia ukurasa wake wa X. Ameweza kuandika kwamba anasema, nimepokea kwa mikono miwili maamuzi ya uchaguzi wa mkutano mkuu wa chama chetu Chadema uliohitimishwa leo asubuhi tarehe 22 Januari 2025. Anasema nampongeza Mheshimiwa Tundu Lissu na wenzake kwa kuaminiwa kutwikwa jukumu la uongozi wa chama na watakia kila la heri katika kukipeleka mbele chama chetu. Ameandika Freeman Mbowe kupitia ukurasa wake wa X akimpongeza Lissu kwa kuweza kushinda nafasi hiyo ya uwenyekiti katika chama hicho. Kwa hiyo mtazamaji, kama ulikuwa unajiuliza ni nani ambaye ameweza kuibuka mshindi katika kinyang'anyiro hicho cha kuweza kuchukua nafasi ya uwenyekiti ndani ya chama cha Chadema, basi Lissu ameweza kuibuka mshindi na matokeo yametangazwa hii leo asubuhi.